Juma Mgunda yuko tayari kwa ajili ya kuelekea huko Dodoma kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Coach, heshima yako kocha.
Asante, hali yako?
Mimi niko salama, vipi wewe kocha?
Alhamdulillah, vipi nanyi?
Naona safari inaanza sasa kuelekea Dodoma. Cha kwanza nataka utuambie maandalizi yenu kwenda kuwakabili Dodoma Jiji.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yamekwenda vizuri na leo tuko tayari. Tunakwenda Dodoma. Tunajua tunaenda kucheza mechi ngumu, mechi yenye ushindani, lakini kubwa tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kushindana na mwisho kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mchezo wa mwisho mlipata sare pale Kagera, labda kwenu nyinyi benchi la ufundi na wachezaji imewanyong'onyesha kiasi fulani kuwatoa nguvu ya kwenda kupambana kwenye mchezo unaokuja.
Labda nikiri hakuna kitu kinyonyesha. Unajua ukiwa unajua matokeo ya mpira yako ya aina ngapi basi inakuwa haisumbui kidogo. Tunajua kabisa tunakwenda kushindana na washindani wenzetu. Kwa hiyo yale yalikuwa ni matokeo ya mpira, lakini tumejifunza baada ya kupata matokeo yale nini cha kwenda kufanya katika mchezo wetu wa Dodoma, kwa sababu matokeo ya Dodoma kwetu yatakuwa ni muhimu sana.
Bingwa tayari ameshapatikana, lakini nafasi inayosubiriwa ni nafasi ya pili, na hamu kubwa ya wanasimba ni kupata nafasi ya pili wakashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha, lipi la kusema kwa hili hitaji la wanasimba?
Hiyo ni kweli, kwa sababu hiyo ni sehemu ya malengo, kwa sababu bingwa ameshapatikana, lakini uwakilishi wa nchi kwenye Champions League ni muhimu zaidi pia vile vile. Kwa hiyo tunalijua hilo, tunalifahamu na tunalitambua. Kwa hiyo maandalizi yote ya kuendelea kushindana katika hizi mechi nne zilizobaki ili kuhakikisha tunafanya vizuri na mwisho wa yote kupata kile ambacho tumekusudia kukipata. Kwa uwezo wa Allah inshallah itakubalika.
Kocha, neno lako la mwisho kwa bingwa ambaye ameshapatikana?
Niwapongeze kwa sababu haya ni mashindano na hii wala si uadui. Alafu kwenye fair play unapofanya jambo la mwenzako kafanya vizuri unampongeza. Kwa hiyo nawapongeza Yanga kuwa mabingwa.
Kocha, kila laheri, tusubiri mchezo wenyewe kesho.
Asante sana, mbarikiwe sana.
Asante sana. Na wachezaji kama ambavyo unaona hawa hapa wakiwa wanaianza safari yao. Wamepata.